Soiba wangu pishi hilo na kupakulia karibu. Huku Rais William Ruto akitarajiwa kutembelea kaunti ya Nandi katika siku zijazo, basi wafanyikazi zaidi ya 1,000 walitimuliwa na serikali ya kaunti ya Nandi mwaka 2024 wamemwomba rais kuingilia kati ili kuhakikisha wanalipwa marupurupu yao yote kwa kipindi walichohudumu ama kurejeshwa kazini. Steve Keter ana mengi.
Wakizungumza na wanahabari mjini Kapsabet, wafanyakazi hao wamesema maisha yao yamekuwa magumu tangu walipoondolewa kazini. Miongoni mwa changamoto wanazokabili ni kushindwa kulipia karo za watoto wao na kukosa mahitaji ya msingi ya kila siku.
Hakuna kitu tumepata hata moja. Hata pesa ilitoka ya mwezi wa 8 ndio tukafukuzwa nyumbani. Hiyo mshahara hatukupata mpaka saa hizi. Na sometimes unasikia tu watu unasikia mtu anasema, oh, majina zenu pesa yenu bado inakuja. Wakienda huko juu mara pesa yetu inakuja na haitufiki. Kuna watu saa hizi tukiongea wako mahospitali kwa sababu ya kufutwa kazi kwetu. Tulifutwa kazi bila notice yeyote.
Aidha, wafanyakazi hao wamedai kuwa wamepata msongo wa mawazo kutokana na mikopo waliochukua kutoka taasisi za kifedha. Wanasema hali yao ya kifedha imezorota hadi kushindwa kupata mikopo mingine, jambo ambalo limezidisha ugumu wa maisha.
Tumejaribu kufanya juu chini tupate haki yetu, lakini Nandi County tumefinyiliwa chini, hatuna pa kuenda tena. Kama serikali ya Nandi County inaona kuwa haitaweza kutureinstate kazi vile walisema, watulipe pesa yetu, kwa sababu hiyo muda kuna watu wenzetu hapa tumefanya kazi for over 10 years, wengine wamefanya tu since local authority government, na hakuna vile tumesaidiwa.
Tutakaa kama watoto mayatima kwa muda gani? Ningemuuliza mwenyekiti wetu aweze kuchukulia jambo hili kwa uzito sana, ili aje tuweze kusemesana pamoja naye na tupatie mwelekeo.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang ana msimamo kwamba wafanyakazi wote waliopatikana kuajiriwa kinyume na sheria walilazimika kutimuliwa na hatua za kisheria huenda zikachukuliwa dhidi yao.
I'm not going to cherry pick what recommendation that was given by the Human Resource Audit Report to implement. I am going to implement 100% of those recommendations so that we can be able to sort out this mess once and for all.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Nandi, mimi ni Steve Keter.